Si mara moja, lakini sasa kuna watu ambao wanatakikana wajue, ili ukaweze kwenda sambamba na huyu Mungu wako, lazima uwe mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu huyu Mungu mwenyewe ni mtakatifu. Wanaomwabudu, wanaomtumikia lazima wawe watakatifu. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo ili mtu akaweze kutendewa, ngojea muone, kuna miujiza ambayo inatendewa kwa TV, nyingine wanaenda mbali unatendewa, nyingine wanaambiwa tu shika sijui redio ama TV na unakuwa na muujiza. Haleluya! Wacha nikwambie ukweli, vile andiko linasema, hakuna lolote utakalolipata kutoka kwa Mungu pasipo kuzingatia maagizo yake. Haleluya!
Amen.
Wewe danganywa tu ya kwamba ukishika television waombe basi wewe unapokea. Pokea, tukatai, lakini ufalme wa mbingu hauko na wewe. Haleluya!
Amen.
Hiyo ujue. Pengine utamiliki dunia uwe na vitu, lakini mbingu hautaiona. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo nakusii ya kwamba angalia ndani mwako tunapoendelea. Je, ni wapi ambapo panaleta hitilafu kati ya Roho wa Mungu na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeombewa mara nyingi, mambo haitendeki, mpaka umeenda umewekewa mkono, mpaka mahali pasa anaweka mkono patafungua upara. Yaani kila mara ushaenda maombi tena wanakuambia kabla hizi hajakuangukia njoo uombewe. Unarauka na mapema kwenda kuombewa. Mimi nishaombewa maombi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na mguu unaniuma tu, siwezi tembea, nikiwa kijana mdogo tu. Sasa nyumbani nikasikia kuna pasa mmoja alikuja kwa kesha mahali na akawa anaombea watu. Watu wakashuhudia wamepona, watu wanasema sijui kifua ilikuwa inauma ikapona. So nami nikaunga laini nikamwambia nami nataka kuombewa mguu unaniuma. Niliteswa sana, maana nilikuwa nawekewa masharti mazito. Sasa hizi asikuangukie kabla yeye hajakuombea. Narauka na usiku usiku uende kwake uombewe, sasa ndio naweza enda. Na ukichelewa nakwambia umechelewa, nenda mpaka kesho. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, utakatifu inatupasa tuwe nao ili tumpendeze Mungu. Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 12. Tuanze 11. 12 mpaka 14.
Nasema, mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto. Mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake aliyowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Mungu anasema kutumia mtumishi wake Musa ya kwamba wakati nyinyi mlisikia habari, wengi walisikia kweli ya kwamba tunaye Mungu anayeweza mambo yote. Yeye ndiye ukamilisha mambo yako. Yeye ndiyo mwanzo na tena yeye ndiyo mwisho. Watu walipomsikia wakasongea karibu ili wakaweze kupata ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmekusanyika kukuja kujua ukweli wa Mungu. Mmekusanyika ili muweze kujua kweli inathibitika mambo haya ama si kweli. Haleluya.
Amen.
Mmekuja, mmeweza kukesha, mmeweza kufunga na kuomba. Mshawahi kaa kwa ajili ya mfundisho usiku kucha. Haleluya.
Amen.
Semina mmeenda mmefundishwa.
Lakini je, haya mambo yanathibitika vipi? Haleluya.
Amen.
Umekaa katika kanisa hapa, tunaambiwa ya kwamba hao watu waliona mpaka moto ukawaka juu ya mlima, ukawaka mpaka juu mbinguni, lakini hawa watu bado hawakubadilika. Haleluya.
Amen.
Bado wanangojea wajue ni mambo gani ambayo yatatendeka ili Mungu aonyeshe ya kwamba yuko pamoja nao. Sawa na wewe pia uliye hapa, umekuja ili ukaweze kujua Mungu abainike kati yako na mbingu ya kwamba nani ambaye ana haki. Haleluya.
Amen.
Ni yule mtu ambaye amekaa mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mstari wa 14, wapendwa, unasema ya kwamba Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayo ivukia ili kuimiliki. Haleluya.
Amen.
Hiyo nchi ambayo naahidiwa ni gani? Haleluya.
Amen.
Nchi ambayo nainukia ni gani? Maana hivi tunavyokaa tunamngoja Yesu Kristo kuja kutuchukua, na akituchukua tunaenda wapi? Mbinguni. Haleluya.
Yes.
Lakini hapa tunaambiwa kwamba nchi unayoinukia, unayoivukia ili kuimiliki. Haleluya.
Amen.
Nchi hiyo ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapozaliwa mara ya pili, hautaweza tena kuishi maisha kama ya zamani. Unaacha mambo uliyoyafanya ya kwanza, mambo maovu ambayo hayaendani na upendo wa Mungu, hayaendani shirika pamoja na Mungu. Unakuja katika nchi nyingine ya utauwa, nchi ambayo inakaa watu watakatifu. Haleluya.
Amen.
So ukikaa mtakatifu katika Bwana, wewe umeingia nchi nyingine. Mambo haya ambayo yanafanyika hayatafanyika tena. Haleluya.
Amen.
Huenda tumeokoka lakini hatukuingia nchi nyingine iliyo ng'ambo yetu. Imesababisha hatuwezi badilika. Ndani yako nasikia tu kutenda dhambi, ndani yako nasikia tu kumwasi Mungu, na uko katika utakatifu uongo. Lazima ukaweze kuivukia nchi nyingine ng'ambo. Mambo haya ambayo tunayasema yawe tofauti na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muwe ng'ambo ya pili ndio utaweza kumpendeza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe umeng'ang'ana katika wokovu, umeng'ang'ana katika kubarikiwa, umeng'ang'ana katika kuinuliwa, lakini bado ungali katika ile nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuambie, lazima uvuke ng'ambo ya pili umpendeze Mungu. Lazima uvuke ng'ambo umpendeze Mungu. Utakaa maisha ya utakatifu. Utakaloliomba Bwana atakubali na hata wacha uugue mahali popote. Haleluya.
Amen.
Kwa nini sasa tumekaa katika majaribu mengi? Tumekaa katika makwazo, tumekaa katika kusukumana. Unajaribu kuwa mtakatifu lakini haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kutoka asubuhi mpaka saa hii umejaribu mpendeze Mungu katika viwango fulani, lakini ni ngumu. Kwa sababu gani? Bado ungali katika ile nchi. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 14 ndio unasema ya kwamba niwafundishe maagizo ya hukumu mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wametafuta umiliki wamekosa, kwa sababu hawajamjia Bwana. Lazima hizi njia, lazima usifuate, lazima ufuate maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unapofuata maagizo ya Mungu utampendeza na yeye pia atapendezwa na wewe. Haleluya.
Amen.
Hakuna jambo litakuja akufiche. Atakwambia mwanangu fanya hivi. Atakwambia mwanangu inukia hapa. Atakwambia mwanangu enda na hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba katika maisha yetu ya kiroho tumehamishwa tukavuka ng'ambo ya pili. Haleluya.
Amen.
Tutafuata maagizo mapya ya Mungu.
Tutafuata maagizo ambayo itampendeza Mungu siku yote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie Kumbukumbu ya Torati 6:1 mpaka 3.
Nasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki.
Yes.
Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe.
Yes.
Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tufate sheria ya Mungu. Tufate sheria ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na hayo ndiyo maagizo ambayo Mungu anatoa ili ukaweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijakataa mtu kutoa fungu la kumi, sijakataa, lakini je, tukifuata katika misingi hiyo fungu la kumi yako unatoa kwa moyo upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unatoa fungu la kumi kwa sababu karani ametangaza na ameweka mkazo ya kwamba utoe. Sasa utatoa tu kwa sababu ya sheria, lakini haujatoa kwa moyo. Haleluya.
Amen.
Hiyo nakwambia hakuna baraka. Miaka yote utazeeka na hauna. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie ya kwamba fata maagizo ya Mungu nawe utapona. Hautasukumwa tena. Hautalazimishwa, moyo utakwambia. Utaongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Maana wewe ni mtakatifu, utampendeza. Haleluya.
Amen.
Lakini kama utaenda kwa kuelekezwa na kwa kushurutishwa, utangoja sana. Haleluya.
Amen.
Maagizo ni mafupi sana, ni ufuate sheria za Mungu. Kama utafuata sheria za Mungu, hakuna lingine litakalokuja kukulazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mchungaji wala nabii atakuja kusurutisha, bali Roho wa Mungu atasema na wewe kila jambo, kwa sababu umemkubali. Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo imekuwa kazi ngumu kwa watu kupata utakatifu. Tutaomba ndio, tutakesha sana ndio, tutaenda semina kama yenye nakuja ndio, lakini je, haya maneno tunayafanya tumeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuokoka unaweza ukaokoka, lakini usipokuwa mtakatifu hauwezi ukakombolewa. Haleluya.
Amen.
Na ili ukaweze kukamilika uwe mtakatifu, lazima unamtii Mungu wako. Kutii Mungu kunafanya ukaweza kupokea yote ambayo Mungu anataka kwako. Haleluya.
Amen.
Kutii ndio fungu la kwanza ambalo unaweza kutoa. Kabla hujatoa hiyo pesa yako ya fungu la kumi, kwanza angalia utii Mungu wako. Ukitii Mungu wako utatoa vikamilifu. Haleluya. Nilikuja nikawaambia msije mkakosa kubarikiwa, mkasema ni pesa ndio hapo tuambia. Hapana, mimi nasema ili wewe ukikasirika, ukiona vizuri ni shauri yako, ya kwamba huyu Mungu anaona sirini. Haleluya.
Amen.
Anaona nyuma ya pasia, hata ukifunika vile anaona huko nyuma na anajua ni nini inaendelea. Wewe unapopata pesa zako, njia ya kwanza kabisa kuonyesha ya kwamba wewe ni mwaminifu kwa Mungu. Haleluya. Wewe umeokoka na ni mwaminifu kwa Mungu, unatafuta utakatifu, then hautatoa chochote ambacho hakijakuwa kamili kwa Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Hautatoa. Mama mmoja akaweza kujaliwa na mtoto, mnamjua Mama Ana, alilia kwa Mungu kwa machozi, akasema, Mungu, nataka mtoto, na ukinipa huyu mtoto awe mtoto wa kiume, na mimi nami nitamlea kwa muda. Haleluya.
Amen.
Kwa muda, nami nilete juu ya madhabahu, atatumika kwako. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtoto alipozaliwa, huyu mama hakutaka kuruka sheria aliyosema mwenyewe. Haleluya. Bwanake akamwambia, oya, si tunaenda maombi katika kanisa kuu Jerusalem. Sasa ni vipi? Si tufanye vile huwa tunafanya, twende. Akasema hapana, mimi naomba hivi, mtoto wangu anyonye akomae vizuri. Nitakapomwachisha kunyonya, atafaa kumpeleka wapi? Kwa Mungu. Naye kweli ilipofika wakati ambao mtoto hanyonyi, amemwachisha matiti, basi alimwambia mzee, tupange sasa tupeleke mtoto katika madhabahu ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa nini alifanya hivyo? Alingoja isije kawa na jambo lolote la kumfuata yule mtoto. Haleluya. Alingoja amwangalie vizuri, amjue vizuri, amuelewe mtoto wake. Haleluya.
Amen.
Na alipofanya hivyo ikawa ni vizuri sana kumpeleka mtoto kanisani na akamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye unaamka tu na unakunja karatasi yako, unakuja kwa karani, nipe bahasha, unasunda ndani pesa unapeana, huwa unafanya makosa mpendwa. Kwa sababu gani? Wewe haujaongea maneno yoyote kuhusu hiyo fungu lako ama sadaka yako unamtolea Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima ukae ufikirie, kwa nini niko natoa? Niko natoa kwa nini? Haleluya. Umepungukiwa nini kwako? Mwambie Bwana, natoa hii kwa moyo huu ya kwamba nimepata, na wewe unajua Mungu ni fungu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namtolea Mungu. Sasa ukitoa, Mungu anajua kila kitu ya kwamba hii ni fungu la kumi, ndio ametoa kutoka katika mshahara wake, na mshahara wake ni 10,000, na yeye amechukua 1,000 akaleta. Ni ngapi unatoa? Kwa kumi unatoa ngapi? Moja nimetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio baraka za Mungu zitakujilia vikamilifu. Kuna watu wanafanya hivyo, baadhi yao hapa ndani, na wanaona baraka za Mungu zinafanya nini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikimbilie kutoa fungu la kumi robo na unaleta ili mchungaji ama karani ajue nimeweka saini ametoa. Mimi ni mwanadamu, huyu ni mwanadamu tu. Kunaye Mungu anayeona sirini. Sasa wewe unataka pasta aombe upate baraka, anapoomba haziji. Hii kanisa inaonekana ina shida. Pasta ndiye ana shida. Mimi nimetoa fungu la kumi juzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unapata 50,000, lete fungu la kumi kamili. Maandiko zinasema mjaribuni Mungu wenu kwa hayo, muone kama hatafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, maagizo ya Mungu ni ngumu kwetu. Tumeenda kombo, tumeacha njia, sababu maagizo imetushinda. Lakini hawa watakatifu tunaambiwa ya kwamba bila utakatifu hautampendeza Mungu, bila utakatifu hautamuona Mungu. Itakuwa tu ni story vile tunaongea hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania 12:14. Kwanza tusome Kumbukumbu la Torati 6:17. Utakatifu.
Nasema, zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagiza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amri gani ambazo ameagiza? Tusishike kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tushike maagizo ya Mungu kwa bidii wapendwa.
Unajua, tunaweza mlaumu Mungu ya kwamba asikii maombi yetu, lakini ni sisi ndio hatuendi kwa maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nauliza wamama swali. Umetuma mtoto wako kwenda shuleni, alafu wakuletea habari mtoto wako ako sokoni Kongowea, utasikiaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo tunamfanya Mungu wetu. Mungu ameagiza ufanye hivi, wewe wafanya vile. Na tena unataka kabisa, una haki. Unasimama katika nafasi kuomba, unasema Bwana, nadai haki yangu. Haki gani? Haleluya.
Amen.
Haki gani unayoitenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tutalaumiana bure. Tufate maagizo ya Mungu. Anasema nini? Soma kitabu Biblia, elewa vizuri. Maagizo ya Mungu ni nini? Tufuate hizi baraka. Nimeona Yesu akisema ya kwamba mwanzo kabisa mtangulie yeye, alafu hii ingine itakufuata automatic. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushawahi ona kuna kitu inafanyika tuna hata haujaomba? Haujaomba tu na kitu inafanyika mpaka unashangaa. Hii nayo imekuwa kuacha. Haujaomba, Mungu anakujali wewe zaidi. Ndiposa anaachilia hizo baraka kwako. Kwa hivyo ni wewe ugeuke umwambie Bwana, sikujua. Nimekaa katika hali hii siku nyingi. Nimekaa kwa kutokufahamu maandiko siku nyingi. Unajua unaweza soma na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, unasoma tu kila siku lakini hauna ufahamu juu yake. Na ukipata ufahamu, ingia magotini mwambie Bwana, nimejua leo ufahamu, kumbe mimi sipendezi. Nisamehe Bwana, anza kutembea na mimi. Nami sasa naanza kufuata maagizo yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 peke yake. Kitabu cha kingine ni Wakorintho wa pili 7:1 peke yake. Nimejaribu kuweka ujumbe ufupi, maana nikienda sana kuna watu ambao ni wapendwa tu wazuri, lakini wengine hulala na wengine pia hutoka tu polepole wakaenda. So sitaki nikumalizie muda wako, nataka tu usikie hili neno kwa uzuri na ubarikiwe. Kwa hivyo sitaki nikukwaze wakati unaona usingizi umekulemea, hapana.
Waibrania 12.
12:14 peke yake.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijasema mimi, ni maandiko ndio inasema hivyo ya kwamba tutafute kwa bidii kukuwa na utakatifu na tuwe na amani na watu wote. Kwa ploti tuwe na amani. Kazini mahali tunafanya tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine wanapata kazi lakini yaani fujo yenye anayo inafanya anafutwa kazi na anadaisha yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tuache mambo haya ili tukaweze kuwa watakatifu. Yaani mahali hata ukitoka kazini, ukiwaambia, hata ukiambia tajiri mimi naacha kazi, anashtuka. Maana yani hatapata mtu rahisi kama wewe ambaye anaweza kaa na moyo msafi. Haleluya.
Amen.
Lakini ukijaribu kusema tunaacha kazi, hata wale wenye wanafanya kazi na wao wanasema huyu amechelewa. Si aende. Anatuudhi hapa huyu, aende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natakana hata ukifutwa kazi bahati mbaya, watu wanaosalia pale wanabaki kusema ya kwamba alikuwa mtu mzuri. Kwa sababu najua neno la Mungu na unalifuata. Tutafute kuwa na watu wote, tuwe na amani na watu wote. Tusiwe watu wa kugombana na kupigana. Tusiwe watu wa fujo. Utakatifu hautaki hivyo. Utakatifu ni kutii sauti ya Mungu na sheria zake. Anasema nini? Ukitii. Haleluya.
Amen.
Utakatifu unaenda na kutii sheria ya Mungu, utakuwa mtakatifu. Sasa angalia sheria gani ambayo umevunja wewe.
Kutokea asubuhi uamke, ni yapi ambayo wewe umefanya vibaya? Angalia uone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ili uwe mtakatifu lazima utii lile neno vile limeenda. Nasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaweza kumuona Mungu. Bila hiyo utakatifu tutajisumbua. Ukiwa mtakatifu utatoa, nimesema hivyo yani. Neno hili ambalo tumeweka asubuhi kila Jumapili ya sadaka tunaweka kwa sababu watu wamekataa kuwa watiifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wamekataa kuwa watiifu kwa Mungu. Sasa tunaweka neno ili liwakumbushe kila Jumapili baada ya kusoma neno watu watoe sadaka ili wajue, wakumbuke. Lakini kama watu wangekuwa na utiifu, haina haja tena ya kusomewa basi ndio utoe sadaka. Haleluya.
Amen.
So hii ni ngumu kwa watu, lakini nawaombea Mungu ya kwamba awasaidie, awakumbushe mambo haya. Kukaa watakatifu, mambo yote itafanyika. Haleluya.
Amen.
Na mtakatifu hawezi akawa conman, adanganye mtu ya kwamba nitakupa kitu, baadaye amebadilika. Haleluya.
Amen.
Watu wako hivyo na wako kanisani, hata wengine wameacha nyumbani, kuna wako wanted. Kuna jamaa mmoja ameokoka, lakini akienda bara kwao anaenda na ukora, anaacha watu bado anamngoja, na kumbe amepita na barabara nyingine Madini, anakuja Mombasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ameokoka, hata akiimba unaona mbingu ike nashuka hapa sasa hivi, lakini katika matendo anayoyatenda hauwezi amini. Haleluya.
Amen.
Wengine wamejifanya, yaani wamejiingiza kanisani ili wapate nafasi ya kuiba na kunyang'anya. Haleluya.
Amen.
Uaminifu kwa Mungu utakufanya ukae mahali pazuri. Haleluya.
Amen.
Nataka tusome kitabu kingine 7 Wakorintho wa pili 7:1.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Yes, haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna ahadi hizo ambazo tunazingojea, lazima tujitakase, tuwe wasafi wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe wasafi wa mioyo huku tukiwa tunaangalia sana utakatifu ambao Yesu alituachia. Tukiangalia huo utakatifu ambao tulioachiwa ili tukaweze kuona ufalme wa mbinguni. Bila hiyo utakatifu hakuna. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo Wakorintho wanapoambiwa hivyo, walikuwa ni watu ambao wanasikia tu neno la Mungu vile lilivyo na wanaenda, wanatii, wanakuja kanisani, wanasomewa na wanaenda. Lakini Paulo akawaambia ya kwamba haitakuwa hivyo sasa. Inabidi sisi tuangalie sana utakatifu tulioachiwa, huku tukiangalia, tukitubu makosa na ubaya wote ulio ndani tuuache, ili tuwe watakatifu wa kumpendeza Mungu. Haleluya. Sio wa kwenda kanisani. Nimekutana na mmoja anatoka kanisani, lakini hata ukiwaangalia vile walivyo, mawazo walio nayo na nia vile wanaenda, unafikiria wanaenda beach. Haleluya. Lakini anatoka madhabahuni, yeye anaenda nyumbani, amemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So sisi tusiwe hivyo, lazima tuwe na hatua. Mwisho ni Mathayo 28:20. Mathayo 28:20.
Mathayo 28:20 nasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuyashike yote tunayofundishwa. Yesu anahakikisha ya kwamba kupitia katika Roho Mtakatifu yeye hawezi akatuacha.
Ako pamoja na sisi siku zote, tutaishi mpaka mwisho wa dahari. Haleluya.
Amen.
Kwa wale waliokufa wote mpaka mwisho wa dahari, si ati yule amekufa imeisha, hapana, angali anangojea hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hapa kama tutajifunza kuyashika yote ambayo tuliyoamuru ili sisi tufanye, basi anasema ako pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, anatupenda. Ndio maana amenena mambo haya kwetu kaweze kubadilika, wapendwa. Haleluya.
Amen.
Tutajuaje ya kwamba sisi tumeanza kuwa watakatifu? Wakati watu watakuwa waaminifu, kitabu cha karani hatakuwa analalamika kila siku. Haleluya.
Amen.
Watu wamekataa kuwa waaminifu pale, na Mungu amesema nini? Yeyote atakuwa mwaminifu kidogo ambacho nimempa kidogo tu, nitamwamini pia kwa kikubwa. Wewe unayetaka mambo makubwa mbele yako, anza kuwa tu mwaminifu kwa kidogo. Kale kamshahara kale unapata kadogo kale, maintain kuwa mwaminifu kwa Mungu wako, naye atakuwa mwaminifu hata kwa kikubwa akikupa, maana umeonyesha uaminifu kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Umeomba promotion haupati, pastor amekuombea akaweka mkono haupati, lakini tatizo ni wewe, si mwaminifu kwa Mungu. Uaminifu kwa Mungu unafanya akakuamini kwa kikubwa. Mungu akikuamini kuanza kuhesabu mamilioni na wewe bado unamhesabia mamia, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jaribu kuwa tu mwaminifu kwa kikubwa. Mungu huyu atakuona aseme huyu naye kweli anatosha kuwa mwaminifu kwa hiki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaanza kukaa na madigrii kwa nyumba, tutaanza kukaa na ujuzi zetu kwa nyumba, lakini tatizo ni uaminifu. Haleluya.
Amen.
Nasikia tu kusema ya kwamba mbarikiwe na Mungu awainue sana kusimama.
Amen.
Kwa hivyo watakatifu.